Karibu tena mtazamaji, na shukrani za dhati kwa kuzidi kuweka miadi nasi kwenye Darubini ya Channel 1. Tukisonga mbele na taarifa zetu, shughuli za uchukuzi na biashara zilikwama katika maeneo mengi humu nchini kufuatia mgomo wa kitaifa wa wahudumu wa uchukuzi wa umma wanaolalamikia ongezeko la bei ya mafuta. Miji mingi ilisalia mahame huku wenye magari ya umma wakiegesha magari yao, wengine wakifunga barabara huku biashara zikifungwa. Aaron Marie anatuarifu zaidi.
Katika kaunti ya Meru, shughuli za uchukuzi zililemazwa baada ya waandamanaji kufunga barabara zinazoelekea ndani ya mji wa Meru. Wakiongozwa na wenye magari na pikipiki, waandamanaji walizua vurugu na kuwalazimisha wafanyabiashara kufunga maduka yao, huku wafanyikazi wakitembea mwendo mrefu kuelekea kazini.
Mimi naomba serikali iangalie wananchi venye wanaumia kila pahali, ukiangalia ukienda jukumuni mingi, ukihitaji hata kununua kitu ya kukula ni shida. Juu hii serikali sisi tunaomba tu hii serikali ipunguze maisha.
Kitu ya kwanza, wasiharibu mali ya wenyewe, wafunge barabara na wasiakishe moto na wasiharibu mali ya wenyewe. Sababu hiyo tunazidi kuharibu mali ya wenyewe, ndio tunazidi kuathiri uchumi. Hata kama mafuta imepanda, tusipoharibu mali ya wenyewe, uchumi inateremka kidogo.
Kwa wote, si wote wenye tumetokea hapa ni kwa ajili moja tu, fuel imepanda. Saizi kila kitu nasikia kila kitu iko hai. Juu hadi nyanya siku hizi tunanunua moja, shilingi moja ni 30. Itakosa kupanda aje na fuel wamepandisha? So hadi rais anafaa angalie, ajue mwananchi wa chini huku kwa ground tunateseka.
Mimi ni rider wa bike, lakini manze tunahangaika. Saa hii sisi ni wa bike, sisi wenyewe hatuna mtu mwenye kututetea ama nini. Unajua customer mwenyewe kumwambia alipe 200, mahali alikuwa analipa 100 ni ngori manze. Tena mafuta iko juu, we mwenyewe mpaka unashindwa kumwambia 200 ama ni nini, unaelewa? Sasa hizi hata mabibi zetu wako karibu kuenda home.
Vile ningependa kuambia wananchi, ni vizuri kutumia katiba kulingana na vile imeeleza utaratibu wa usalama na kutetea haki zao, lakini ile mbaya ni kudhuru ama kuharibu ama kupora mali ya wengine ama kuumiza wengine ama kuinterfere na usalama ya watu wengine.
Mjini Nyahururu, barabara zilifungwa huku waandamanaji wakiteketeza magurudumu kwenye viingilio vya mji huo. Biashara zilifungwa huku baadhi ya shule pia zikiwaagiza wanafunzi kusalia nyumbani.
Mgomo imetatiza biashara kuendelea hapa sababu matatu zimegoma, hakuna watu, and then watu wanahangaika sababu the prices of products zimeskyrocket kabisa. Yeah. Kama serikali inafaa iongelee vizuri, ipunguze bei ya mafuta ili watu waweze kujiendeleza maisha yao.
Ningeomba hii bei ya mafuta tuweze kuangushiwa ili tuweze kulea mafamilia zetu. Juu kama mimi mnaona hapa, mimi ni kijana na niko single, sina hata bibi. Nilikuwa na bibi akaenda na watoto juu ya maisha kuwa ngumu. Unapata ile mahitaji anataka kukimu inakuwa ni shida. So mimi ningeomba serikali, president wetu uweze kutuangalia sisi vijana at least ili hata tupate mabibi. Na tuweze kujisimamisha kimaisha. Imeniadhiri. Kazi yangu iko pale na sijafungua leo. Nyumba inataka kulipwa, nataka kukula. Sasa unaona ni shida.
Hali ilikuwa sawia katika kaunti ya Kiambu ambako waandamanaji walifunga barabara na kuwasha moto.
Mafuta imepanda, transport imeafektiwa, biashara iko chini, hata mtu anashindwa kuhustle. Mafuta ikishuka, maendeleo itaendelea.
Tunasema kwa sauti moja, hata kama tutaenda wiki mzima, hii kitu haturudi nyumba. Haturudi nyuma. Hakuna vile unaweza nifinyilia chenye napata kidogo, alafu unaenda kwa mafuta unanifinyilia. Hapana.
Mjini Nyeri, shughuli za uchukuzi pia zilitatizwa wakati wenye matatu walipojiunga na wenzao kutoka kote nchini kugoma, hali iliyoacha abiria wengi wameduaa wasijue la kufanya. Wenye magari ya uchukuzi wa umma katika kaunti ya Homa Bay hawakuacha nyuma, wakisema bei ya juu ya mafuta inaathiri biashara yao na kuongeza gharama ya maisha.
Wahudumu wa matatu walioongea na wanahabari walisema bei ya juu ya mafuta imewapunguzia mapato na kuwalazimisha kufunga kamba kiunoni ili kukidhi mahitaji yao bila kuwarundikia mizigo ya abiria na kuongeza nauli.
Kuenda Mbita unatoka hapa na kuenda Mbita kurudi, mafuta unakunywa 10,000, hujanunua mchanga, hujauza mchanga, we hujakula, unaenda kwa nyumba bure. Kwa hivyo tunataka hii CS yetu Opiyo Wandayi ingia hii kati ya mafuta umsaidie Kenya.
Kituo cha mabasi mjini Nanyuki kiligeuzwa uwanja wa michezo baada ya wenye matatu kugoma. Mgomo huo uliwaacha abiria na masononeko wasijue jinsi ya kufika kazini huku biashara nyingi zikifungwa.
Mbeleni walikuwa wakilipa 7. Magari ilikuwa ikienda magari almost 8 per day. Now gari zinaenda gari kama 30 kuenda chini. Kwa hivyo ikiendelea namna hiyo, na usisahau Mr. Githui, hii mafuta imeongezwa within 2 months. Ikaongezwa 40 something, ikakatwa 10, ikaongezwa tena 46.
So sisi tunasema tunaunga mkono mgomo na tunasema mgomo uendelee mpaka serikali iangushe bei ya diesel na petroli. Pili, tuseme ni jambo la kusikitisha kwamba licha ya kuwa hii hali uchumi umedhorota, serikali imekataa kutoa VAT ile ilipunguza kutoka 8% ikabakisha 8%. Kwa hivyo tunaambia serikali lazima iwe ni 0% ya VAT.
Maafisa wa polisi.